Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Kristo, tunakaribisha katika televisheni yetu ya Mvua za Baraka katika mfululizo wa vipindi vyetu vya neno la siku. Naitwa Dr. Makunga, mzee wa kanisa. Nipo hapa kuwaletea somo ambalo ni muhimu katika maisha yetu ya Kristo. Hilo somo, kichwa cha habari ni kuthibitika katika haki. Ninasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 54 na mstari 14. Neno la Mungu linasema, utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hautaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Wapendwa, kitabu cha Nabii Isaya ni kitabu pekee ambacho kimesheheni ahadi nyingi za Mungu kama matoleo kwa watoto wake. Mkristo wa kweli aliyokombolewa, aliyeokolewa kwa msalaba wa Yesu na kuoshwa kwa damu takatifu ya Yesu ndiye mlengwa wa ahadi hizo za Mungu zisizoshindwa. Katika mstari huu Mungu kupitia Nabii Isaya anawahakikishia watumishi wake kuwa watathibitika katika haki. Huu ni unabii ambao tayari umetimia, kwani kupitia ukombozi ulio katika Kristo Yesu, Mkristo wa kweli anahesabiwa haki bure. Hii ni neema ya Mungu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kwa maana ameokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Imani tuliyonayo kwa Yesu na kafara yake pale Calvary ndiyo inayotufanya kuhesabiwa haki, na Roho wa Mungu ndiye anayetuthibitisha katika haki. Kuthibitika katika haki pia ni kuthibitika katika imani. Ndiposa maisha ya mwamini yanabadilishwa na kufanana na maisha ya Bwana. Tunakaa ndani ya Kristo na Kristo ndani yetu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 15 mstari wa 4, neno la Mungu linasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Haya ni maneno ya Kristo mwenyewe. Na pia tunasoma katika kile kitabu cha Wagalatia sura ya 2 na mstari wa 20, neno la Mungu linasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Wapendwa, kuthibitika katika haki kunatuondoa kwenye maisha ya hofu. Kuthibitika katika haki kunatupatia ulinzi wa kimungu dhidi ya maadui wa kimwili na wa kipepo na wa kichawi. Sisi tuliothibitika katika haki tunapaswa kudhihirisha tunda la Roho katika maisha yetu na kuwa watumishi watiifu wa Bwana. Haleluya. Mungu awabariki.